Uhali gani mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enowiz Media. Siku tatu kama unakumbuka hapo nyuma, habari iliyokuwa ina pop up sana ni habari ya mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican. Hapa namzungumzia Donald Trump kuweza kujaribiwa kuuawa au kupigwa risasi kwa mara nyingine tena, na mtu huyo aliyefanya hicho kitu ameshatambulika. Habari kutoka vyanzo vya habari inasema kuwa baada ya kusambaa kwa taarifa ya kujaribu kumshambulia kwa risasi mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican, na maanisha Donald Trump, mtuhumiwa Ryan Routh aliyetajwa kuhusika na tukio hilo aliwahi kuhamasisha vita huko Ukraine. Hii ni mara ya pili kwa Trump kunusurika kifo kwenye mashambulio ya risasi katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi, kwani wiki 9 zimepita tangu Julai 13, 2024 alipokumbana na tukio kama hilo wakati akihutubia huko Balta. Routh alidaiwa kutenda tukio hilo juzi Jumapili Septemba 15, 2024 akimlenga Trump aliyekuwa akicheza golf kwenye uwanja wake wa golf wa kimataifa uliopo West Palm Beach. Reuters iliripoti Routh alishtakiwa mapema na walinzi wa Trump kabla hajaleta madhara na alikimbia kabla ya kukamatwa. Baada ya tukio hilo, Trump kupitia ofisi yake binafsi aliyotoa taarifa kwamba kwa umma kuwa yupo salama. Kuna risasi zilipigwa karibu na eneo nilipokuwa, lakini kabla ya uvumi kusambaa, nataka kuwafahamisha nipo salama na mzima. Hakuna kitakachonipunguza kasi, amesema Trump ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais na Kamala Harris wa Democratic. Kwa mujibu wa Reuters, mtuhumiwa Ryan Routh ambaye ametambuliwa na mashirika ya habari huku shirika la ujasusi la nchini humo FBI ikichunguza jaribio hilo la mauaji lililofanyika Florida, aliwahi kuonekana kwenye mkutano wa kuunga mkono Ukraine katika uwanja wa Uhuru mjini Kiev Mei 29, 2022. Routh alikaa mjini Kiev mwaka 2022 ili kuhamasisha watu kupigana kwa ajili ya Ukraine. Alipohojiwa na vyombo vya habari alisema lengo lake la awali ilikuwa kupigana kwa ajili ya nchi hiyo, badala yake alihamasisha wengine kupigana. Vita vingi ni vya kivuli, lakini vita hivi hakika ni nyeusi na nyeupe, ni kuhusu mema dhidi ya mabaya, amesema Routh katika mahojiano yaliyochapishwa na Newsweek Romania Julai 2022. Lakini miezi minne baada ya uvamizi kamili wa Russia nchini Ukraine, Routh aliamua kuomba msamaha wa kimataifa zaidi, na alipoulizwa kuhusu alichokuwa akifanya alisema lengo lake la awali ilikuwa kupigana, lakini baada ya mpango huo kutofanikiwa kwa sababu umri wake na ukosefu wa uzoefu wa kijeshi vilimfanya asikubaliwe, aligeukia kuhamasisha kwa wengine. Routh pia alikimbia chombo cha habari cha Semafor March 2023 kwamba amekuwa akijaribu kuajiri wapiganaji wa Afghanistan waliofunzwa na Marekani kupigania Ukraine dhidi ya Urusi, lakini Wizara ya Ulinzi mjini Kiev haikukubali kuwapa visa. Tangu juzi Jumapili, vyombo vya habari vya New York Times, Reuters na Fox News vimemtaja Routh mwenye umri wa miaka 58 kuhusika na tukio la kujaribu kumpiga risasi Trump, rais wa zamani wa Marekani. Rekodi zaidi zinamtaja Routh kuwa kuwahi kuishi North Carolina kwa sehemu kubwa ya maisha yake kabla ya kuhamia Hawaii mwaka 2018. Huko Hawaii, yeye na mwanaye walionekana kuendesha kampuni ya mabanda. Pia kwa rekodi za wapiga kura zinaonyesha alijiandikisha kama mpiga kura asiyeegemea upande wowote North Carolina mwaka 2012 na kupiga kura kwa mara ya mwisho kwa mkono katika uchaguzi wa awali wa chama cha kidemokrasia cha jimbo hilo Machi 2024. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka nchini Marekani kumtaja Routh kuwa ndo aliyefanya kitendo cha jaribio la kumuua Donald Trump alipokuwa anacheza golf kwenye uwanja wake wa golf huko California.